Muungano sio kitu cha mchezo hata kidogo, sio kitu cha kukifanyia mchezo. Muungano wowote unahitaji mazungumzo ya wazi, usawa wa kisiasa na kiuchumi na kuheshimu tofauti wa kila upande. Bila hayo, miungano mingi huishia kuvunjika. Zipo nchi nyingi ambazo hazikudumu. Nchi kama Misri na Syria, Jamhuri ya Czech, Senegal na Mali, kundi la nchi za Caribbean kama Jamaica, wengi walitofautiana kutokana na mambo kadhaa kama vile tofauti za kiutawala, uchumi, malengo ya kisiasa na lugha. Kwa nchi kama Senegal na Gambia, Senegal huongea Kifaransa na Gambia huzungumza Kiingereza.
Nakumbuka Misri ilisha ungana na nafikiri na Syria. Muungano wa Misri na nchi fulani naona ilikuwa ni Syria. Muungano mgumu sana au kudumu. Halafu wenzetu wa Senegal mwaka 82 wakaona Senegal na Gambia wote ni majirani hao. Tena Gambia imezungukwa na Senegal, tuanzishe umoja. Wakaanza umoja wao. Tena nasikia kwamba walileta watu wataalam mpaka Dar es Salaam ili kuona kwamba hivi muungano wa Tanzania unakwanzaje. Wamekuja hapo kwenye mazungumzo, wakaenda kwao, wakaanzisha muungano. Naona baada ya miaka 3 ukavunjika. Unaona, Senegal wanaongea Kifaransa, Gambia Kiingereza. Kwa hiyo tushukuru sana Kiswahili. Kiswahili kimefanya kazi kubwa katika kutuunganisha sisi na Unguja, ama sisi na Zanzibar. Tangu zamani ndugu zetu wanakwenda Zanzibar na kuoa, jambo la kawaida tu. Wamekwenda Zanzibar kuoa na hiyo na hiyo, jambo la kawaida tu, utamaduni ule ule.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni muungano ambao watu huelewana kiuchumi, kisiasa na kuishi kama ndugu, na mambo haya yametuleta pamoja na kuungana na kufanya muungano huu kuwa ni wa kipekee katika bara la Afrika. Na hii ni tunu kubwa ambayo waasisi wetu wa pande zote mbili.
Nchi nyingi zimejaribu kuungana duniani. Muungano ambao tunauona sasa ambao ni mkubwa na umeleta manufaa duniani ni huu wa Amerika, ambao inaitwa United States of America. Wenzetu hawa wameunganisha mataifa karibu 50 na tunaona faida, limekuwa ndo taifa kubwa duniani. Na Uingereza ambayo ilitutawala sisi awamu ya pili, na yenyewe ina muungano wake ambao unataka kufanana na huu wa Tanganyika na Zanzibar, ambao umeungana na Wales na Scotland. Wana muungano ambao baadhi ya visiwa vyao vina madaraka ya ndani. Hiyo inafanana na hiyo. Ukija Afrika, nchi nyingi zimejaribu, lakini miungano hiyo haikufika popote. Kwa hiyo miungano imekuwepo mingi. Huu wa kwetu nadhani ndio maana tunaimba kila mara kwamba ni mfano wa kuigwa, kwa sababu umedumu kwa miaka mingi na hatujawa na mgogoro ambao unaweza ukasema umetambulika duniani. Muungano wetu bado ni wa mfano ukilinganisha na maeneo hayo mbalimbali.
Kwa hiyo tangu 64 mpaka sasa, mimi mwenyewe binafsi sijaona baya lolote la muungano. Mimi naona ni jambo la heshima kubwa kwa Tanzania na Zanzibar, kusema kweli, kuungana kama nchi moja.
Na Mwalimu alifanya jambo zuri sana, alikataa kata kata kuifanya Zanzibar kuwa kama mkoa. Watu wengi walifikiri kwamba serikali itakuwa moja tu, tutaimeza Zanzibar hata kidogo. Mwalimu alikataa, na mimi nakubaliana naye mpaka leo.
Zanzibar ikijitenga kutokana na ulevi tu wa sisi Wazanzibari, wao Watanganyika, sisi si wamoja. Ulevi tu, ulevi hasa ulevi wa madaraka. Ikitokea hivyo ni kitu ya sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Wakumbuke kwamba muungano ndio unaowafanya wanasema sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Nje ya muungano hawezi kusema hivyo. Nje ya muungano hakuna Wazanzibari. Nje ya muungano kuna wao Wapemba, sisi wa Unguja.
Aprili 26 mwaka 1964 ni siku ambayo historia ya Afrika Mashariki ilibadilika, siku ambayo mataifa mawili Tanganyika na Zanzibar yaliungana kuwa taifa moja lenye jina jipya la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini je, nini kilisababisha muungano huu? Je, ulijengwa juu ya msingi gani? Na je, muungano huu bado umesimama imara?
Muungano wetu ulipoanzishwa, mimi nilikuwa nje ya nchi, nilikuwa Marekani ninasoma. Wakati wa mapinduzi ya Zanzibari nilikuwa hapa tarehe 12 Januari, lakini muungano ulipokuja mimi sikujua, nilikuwa nje ya nchi. Mpwa wangu akaniandikia barua kwamba mjomba, siku hizi tuna muungano, usiandike Tanganyika tena, ukiandika barua zako posta. Ama nikawaambia Watanzania wenzangu wachache, tulikuwa hatujui lolote. Kwa hiyo baada ya muda tukazoea kuandika barua, na nikamwambia mpwa wangu, hebu fanya mpango uniletee gazeti la Tanzania Standard ama Sunday News. Akafanya hivyo, ikawa tunasikia maendeleo ya muungano,
Tanganyika ilipata uhuru wake kutoka kwa Waingereza mwaka 1961 chini ya uongozi wa Julius Kambarage Nyerere. Zanzibar nayo ilipata uhuru wake mwaka 1963, lakini mapinduzi ya Januari 12 mwaka 1964 yalibadilisha uongozi wa kisultan na kuleta serikali ya wananchi chini ya Abeid Amani Karume. Kuna misingi mingi ya kihistoria iliyoweka mazingira ya muungano. Inasemekana mmojawapo ni hofu ya ushawishi wa kikomunisti Zanzibar, sababu za kiusalama ili kuimarisha usalama wa kanda kwa ujumla, urafiki na mshikamano wa kijamaa uliokuwepo kati ya viongozi wawili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Abeid Amani Karume ulisaidia kurahisisha mazungumzo ya muungano.
kwamba Zanzibar ilikuwa ni nchi huru, imetawaliwa na Waarabu na Waingereza. Sisi tulitawaliwa na Ujerumani na Mwingereza. Walipoondoka tukapata uhuru wetu, na wale jamaa wakapata uhuru wao ambao ulikuwa na matatizo kidogo. Wakafanya mapinduzi, wakachukua dola. Kwa hiyo tangu wakati ule mpaka leo mambo ni mazuri, usalama wa nchi ni mzuri, mtu unakwenda Zanzibar na kurudi, hakuna matatizo. Wazanzibari wamejenga mpaka Rukwa, mpaka Mwanza, ni nchi yao hii, hakuna tabu. Kwa hiyo faida za muungano huu ni kubwa sana.
Kisiasa tumekuwa mbele mno, kwa sababu Mzee Karume na Mwalimu ni watu ambao walifahamiana kabla ya suala zima la muungano, na mzee hakuwa na wasiwasi. Mzee Karume alimwambia Mwalimu, hata kesho asubuhi tuko tayari Wazanzibari kuanza kuungana na Tanzania. Kwa hiyo mimi ninawasifu watu hawa.
Lakini aina ya ukoloni uliokuwepo Zanzibar umesababisha sana. Kule walitumia watumwa. Watumwa wale waliokuwa wanavuna nazi, wanafanya kazi kwenye mashamba ya karafuu, walitoka zaidi huku bara. Wengine walitoka mpaka Malawi. Naambiwa hata Mzee Karume asili yake ni Malawi. Na wengine wametoka Tabora, wengine wametoka Bagamoyo. Sasa kutokana na hilo, watu wengi walioenda kufanya kazi kule walijikuta wengi ni wabara. Kwa hiyo wana ndugu huku, wana ndugu Zanzibar. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu ya msingi sana kwamba watu wenyewe ni ndugu, kwa sababu aina ya ukoloni wa kule wa kutumia manamba, watumwa wengi walijikuta wanaishia kwenye mashamba ya karafuu, mashamba ya minazi wakati wa sultani. Kwa hiyo walikuwa wanakumbuka kwao huku, akija huku kwao Tabora, akija kwao huku Kondoa, akija huku kwao Songea, mpaka mwingine kwao Malawi. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni swala la ulinzi. Eneo hili tupo jirani na bahari ya Hindi, ilikuwa ni kujilinda. Unakumbuka wakati ule kulikuwa kitu kinaitwa ukoloni mamboleo. Mmepata uhuru, lakini mnakuwa na wasiwasi kwamba wale waliotoa uhuru hawakutoa kwa moyo, wanaweza kaja kuchukua tena. Kwa hiyo watu wakaamua kuungana ili kujilinda kwa pamoja, na ndio maana utakuta tangu mwanzo nimesema maeneo ambayo wameungana utakuta kuna jeshi alafu kuna polisi kwa ajili ya kujilinda kwa pamoja nchi hizi ili ziwe imara. Kwa hiyo vilikuwa ni vitu vya msingi sana.
Kitu ambacho tumekifanya sisi wenyewe as a sovereign people, ambacho hatukurithi, tumekifanya sisi wenyewe, uamuzi wetu wenyewe as a sovereign people ni kuunganisha Tanganyika na Zanzibar ikawa kitu kimoja. Hicho ndicho tulichofanya sisi, mengine yote tulirithi. Mimi sina budi niseme hivi ninavyosema, kutetea katiba ya Tanzania ilindwe kama ilivyokusudiwa kujenga umoja wa Tanzania. Mimi sina budi niseme hivi kama ninavyosema.
Mnamo Aprili 22 mwaka 1964, makubaliano ya muungano yalitiwa saini na viongozi wakuu wa nchi hizi mbili, na tarehe 26 Aprili Tanganyika na Zanzibar ziliungana kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na hapa ndipo jina la Tanzania lilizaliwa.
Afrika kwa nafsi zao bila ya kuongozwa na watu wengine. Muungano wa Tanzania unaonesha mithali katika Afrika, mithali yenyewe kuthibitisha nini viongozi wa Kiafrika kabla hawajapata independence walikuwa wakisema. Neno lililokuwa likisemwa ni hili hapa Tanzania, ya kwamba kila mmoja akijitapa, mara tu nikipata serikali yangu katika nchi yangu lazima nilete uhusiano na muungano wa Afrika, tuzidi kuendelea kwa maendeleo yaliyo bora.
Muungano uliweka mfumo wa kipekee wa utawala. Serikali ya muungano yenye mamlaka juu ya mambo muhimu ya muungano ikiwemo ulinzi, uhusiano wa kimataifa, uraia, fedha na mambo mengine.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni nchi mbili zenye uhuru kamili na watu walio huru kuungana katika kuendesha mambo yao ya kiserikali.
Wameungana katika maeneo mbalimbali, sio kila eneo. Kuna yale mambo ambayo tunasema hapa ta mambo ya muungano na mambo mengine ambayo sio ya muungano. Kwa mfano utakuta kwenye elimu ambako na mimi nimo, tumeungana kwenye mitihani, lakini elimu ya Zanzibar na elimu ya Tanzania bara hazifanani. Tumeungana kwenye mambo ya ulinzi, utakuta polisi unaweza ukahamishwa kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar au kutoka Pemba ukaja Dar es Salaam. Tumeungana masuala ya kimataifa, Wizara ya Mambo ya Nje na mengine na mengine. Kwa hiyo kuna tulioungana na mengine ambayo hatujaungana. Hayo yapo sasa kwenye zile hati zenyewe za muungano, kipi mnaungana na kipi hamuungani.
Muungano umeleta mafanikio makubwa: amani ya muda mrefu, mshikamano wa kitaifa, sarafu moja, elimu huru na ushirikiano wa kijamii na kiuchumi usio na mfano.
Faida moja kubwa ni kutokuwa na ugomvi, kutokuwa na purukushani kati ya Tanzania bara na Zanzibar. Mambo ni shwari.
Tuna faida nyingi sana za muungano mpaka sasa, lakini faida ya kwanza ambayo nadhani imeanza na tangu waasisi wetu Mzee Nyerere na Mzee Karume ni ulinzi. Nchi yetu imekuwa na amani sana. Mimi naona sababu kubwa ni muungano, kwa sababu kama inalindwa kutoka Lindi twende mpaka Ruvuma mpaka Pemba mpaka Unguja, hiyo tumekuwa pamoja na tumelinda nchi yetu kwa pamoja. Kwa hiyo eneo la ulinzi. Lakini cha pili sasa ni maingiliano ya watu. Watanzania, wewe wa Kigoma upo huru kwenda kuvua mpaka Zanzibar, na Wazanzibari wanaweza kulima vitunguu Kondoa, ukaenda kulima vitunguu Singida, ukaenda kufanya biashara zako Mbagala. Watu wana uhuru wa kutembea eneo lote hili ambalo ni kubwa sana katika Afrika Mashariki. Nadhani ukiachana na Kongo, sasa ni Tanzania ni miongoni mwa nchi kubwa. Watu wana uhuru wa kutembea hapa na pale. Lakini zaidi ya kutembea sasa unatembea kufanya nini? Kufanya biashara. Watu wanafanya biashara kubwa sana. Unaweza ukanunua gari popote unapoweza kununua. Lakini uhaba wa bidhaa nchi yetu hazipatikani kila mahali. Unaweza ukakuta kitu fulani kinastawi Pemba, kule Pemba wenzetu ndizi kwa wingi, lakini ukija sisi pengine Dar es Salaam ndizi hazistawi. Kwa hiyo tunapata kwa urahisi, lakini na wenzetu nakuta swala la nyama pengine hawana mifugo mingi, tunatoa ng'ombe Mwanza wanaliwa Zanzibar. Kwa hiyo imekuwa ni faida sana ustawi wa wananchi wenyewe. Muungano huu umetusaidia. Nakuta dagaa wale wa Zanzibar siku hizi wanauzwa Kigoma, wale wa chumvi chumvi wanauzwa mpaka Kongo, wanawapenda sana. Kwa hiyo imesaidia eneo la biashara na ustawi wa watu. Lakini kingine ambacho nakiona nikichukulia mfano wa eneo ambalo nafanya kazi ni elimu ya juu. Elimu ya juu ni sehemu ya muungano. Chuo chetu cha Dar es Salaam tumekikuza kwa pamoja na Wazanzibari. Tumepata maprofesa wazuri sana wa sheria wa nini kutoka kule. Tumesoma kwa pamoja, mambo yanakwenda vizuri katika maeneo hayo. Kwa hiyo ninaona hiyo kwa kweli ni faida kubwa sana. Na hata utambulisho wenyewe, wote tutajitambulisha kama ni Watanzania, tuna passport ya aina moja. Hayo mambo yanafurahisha unapoenda huko duniani.
Tanzania ilipoungana Zanzibar, watu wenye ndoto mbaya wameona kwamba ndoto zao zitaweza kufanikiwa. Siasa za Tanzania ni nzuri sana, hakuna ubaguzi kwamba mimi Mzanzibari wewe Mtanzania, hakuna mambo hayo. Chuo kikuu kimoja, vijana wote. Nimefundisha vijana wengi kutoka Zanzibar, wake kwa waume. Leo nikienda Zanzibar, oh, kila mtu mahali karibu nyumbani hivi na hivi, hawana wasiwasi, hawana wasiwasi.
Na yote hii ni kwa ajili ya uongozi mzuri wa Mwalimu Nyerere.
Ni jukumu la viongozi, wanazuoni na wananchi kwa ujumla kuuboresha na kuulinda kwa hali yoyote na kuendeleza kwa vizazi vijavyo.
Tunayo kila sababu ya kujipongeza kwa kuweza kudumisha muungano wetu ambao ni wa kipekee barani Afrika. Kama alivyowahi kusema Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, namnukuu, "Tanzania ni lulu ya pekee kabisa katika historia ya Afrika huru," mwisho wa kunukuu. Heshima na hadhi hii ya kuwa na muungano thabiti, imara, usioyumba wala kutetereka, si juhudi za serikali pekee, bali ni juhudi za Watanzania wote ambao kwa pamoja tumeamua kuendeleza na kukuza udugu, mshikamano na umoja wetu kama taifa. Kwa ujumla, tumeamua kulinda wakfu huu wa muungano tulioachiwa na wazee wetu. Nimetumia neno wakfu kwa kuwa tunu hii ya muungano wa Tanzania uliasisiwa, umelelewa na unatunzwa vyema ili uwe madhubuti na wa kudumu. Muungano huu si mali ya mtu, ila unamilikiwa na Watanzania wote. Ndugu wananchi, hakika sote tu mashahidi wa mafanikio na hatua kubwa za maendeleo ambazo nchi yetu imepiga tangu mwaka 1964. Ni imani yangu ya dhati kwamba tukiendelea na umoja na mshikamano tulionao, muungano wetu utaendelea kustawi kwa manufaa ya Watanzania wote.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar si hadithi ya viongozi pekee, bali ni simulizi ya watu wanaotembea njia moja, wakitazama mbele kwa matumaini. Huu ni urithi wetu. Huu ni muungano wetu.